Ni Bi Adela Tilia.
Fresh. Yes,
Nilisema kuna kiherehere atakuja kwenye kipindi.
Bwana ni mtu.
Mwijaku Ni mtu gani? Ni kiherehere alopitiliza. Seki, wewe unamjua Mwijaku kuzidi mimi?
Ni mzalendo huyo, ni mzalendo.
Na mimi ndo namjua kuliko wewe. Ni kiherehere aliyepitiliza duniani. Lakini kwenye hili yes, Kwenye hili tumekutana kwa namna ambavyo tunaenda kuwapa maisha watu kutoka mikoa mbalimbali.
wazee wa data amekutana.
Sasa Mwijaku,
Mwijaku karibu kwenye mgahawa.
Hatutaki uongee sana kwa sababu na kujua.
Mimi ni mgeni, wewe mtu presenter. Kwanza nikushukuru sana. Nikushukuru baba hapo. Siku zote unaponiona mimi nimekuja sehemu je kuna habari njema.
Yes.
Kawaida yangu sijawahi kuinua mdomo kusiwe na riziki na neema kwa vijana wanaonizunguka.
Yes.
Of course, tunajua Mwambino amefeli.
Yes. Yeah.
Haina ubishi.
Sawa.
Mwambino ni nani?
Mwambino mjui?
Hatumjui.
Wewe ndio pekee humjui.
Mimi mwenyewe ndo nasikia Mwambino.
Vaa headphone ajibalansie.
Mwambino hamumjui ni nani?
Hatumjui.
Mwambino ni bosi wako.
Yupi?
Yupi?
CEO wako.
Yupi?
Yupi?
Mimi na CEO watatu.
Mwambino ni Diamond.
Yaani wewe tena
Jina lake la nyumbani, hebu tuambie.
Ni Mwambino.
Jina lake la nyumbani.
Maana ya Mwambino.
Bwana ndugu yangu, ongea kilichokuleta.
Ni mtu alofeli maisha.
Sawa.
Yaani hana Ameniweka kwenye Wasafi Bet.
Lakini amekuleka hapa.
Yeah, sawa. Unalipwa naye analipwa na mtu ambaye ameshindwa maisha.
Hilo ni jina, maana ya jina.
Hiyo ni maana ya jina, simulize maana ya jina. Kwa hiyo bwana, uwepo wangu mimi hapa kama DC kipenzi cha Watanzania. Napendwa na Watanzania kuliko wanavyojua, na wapa habari njema.
Tupe sasa.
Habari njema na namna mbili.
Hapo hapo kwenye namna mbili tunarudi.
Wasafi, Wasafi FM.
Kutesa kunaendelea na Airtel Money. Usichoke kufanya miamala daily, kuna milioni.